Katika nafasi ya nne Biashara United ikiwa amecheza michezo 9, alama zake 16, kati KMC katika nafasi ya sita ikiwa amecheza michezo 9 pia, alama zake 14. Na kabumbu tayari limeanza. Karibu sana popote pale ulipo, habari Mara, habari Musoma, habari Tanzania. Hamisi Batozi anaileta ndani na ni fupi. Haya, mwamuzi anasema ni tuta. Penalty ya mapema kabisa wanapata Biashara United. Amenawa, amenawa mtu. Tazama hiyo, kwani mpira ambao umepambanishwa ndani ya eneo la hatari la KMC, ukadundadunda pale ukakaa kwenye mikono ya mtu. Leni Vedastus Kisu ndiye anakwenda kupiga penalty. Huyu ni yeye na Juma K Juma. Leni Vedastus Kisu, wanasema biashara ni asubuhi, jioni mahesabu, na hii ndio Biashara United, bao la kuongoza mapema, wana cha kufanya. Hii ilikuwa ni ile move ambayo imezalisha penalty, na hii ni penalty ambayo ameicheza Leni Vedastus Kisu. Juma Kaseja akajaribu kuifuata lakini wapi, KMC lakini wanapoteza. Haya, Jean Baptiste Mugiraneza na kwa ni goal kick. Na chongwa kona hii inajaza huku katikati, inawekwa kule lakini anakaa vizuri Daniel Jones Mgore. Cheza pembeni huku na Mustafa ni hatari lakini anakaa vizuri Juma Kaseja. Francis Baraza. Wakati huo Daniel Jones Mgore amepambanisha lakini inakuwa ni goal kick. Futa nini atafanya? Ali Ramadhani Oviedo anaipambanisha lakini inaondoshwa na diving header na inakuwa ni mpira wa kurushwa. Tapigwa mpaka miruzi hapa, sio mawindo, amwita mchezaji asikie. Haya, amepitwa mtu, anamwaga maji huku katikati, kuna mtu ameondoshwa. Haya, nafasi kwa KMC, anacheza vizuri Daniel Jones Mgore. Wapo akina mama ndani ya dimba hili la Karume. Haya, Israel Mwenda ameipambanisha, haina mtu. Ali Ramadhani Oviedo, chukua mtu kikoi, kinafunika utosi mpaka unyayo. Wakati huo anachukua kadi ya njano Mustafa Hamisi Batoz, cheza free kick ile Israel Mwenda anaijaza huku lakini inadhibitiwa, bado anayo Masud, ni goal kick na Leni Vedastus Kisu. Haya sasa kwa Mustafa Hamisi Batoz anaijaza kupambanisha katikati kule, ni goal kick. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika kutoka dimba la kumbukumbu ya Karume Musoma mkoani Mara hapa. Kenny Ali Mwambungu amefiwa na baba mzazi, ndio maana amevaa hivi. Haya, KMC wanapambanisha huku lakini anakaa vizuri Daniel anajaza kule katikati. Mohamed Samata ja responsible sana na mpira ule. Haya, nafasi nyingine kwa KMC lakini inakuwa ni goal kick. Haya, imesambaza upendo huku Gerard Matias Mdamu anaileta lakini wanaondosha KMC. Imesambaza huku. Haya, Hassan Kabunda ametokea, anashikwa, mwamuzi anasema nini? Mwamuzi anawaita KMC, wanapata penalty. KMC wanapata penalty. Daniel Jones Mgore alizidiwa maarifa na Hassan Salum Kabunda, akaona mimi achane na mpira, hebu nikamate miguu ya Kabunda. Tazama ilivyokuwa hii, hakugusa mpira hata kidogo. Jones Mgore akacheza na mguu wa Hassan Salum Kabunda na KMC wanapata manufaa. Lusajo Mwaikenda ana level scoreboard. Lusajo Mwaikenda Mabao mawili yote yakifungwa kwa penalty. Biashara United ilitangulia kwa penalty na KMC wanaleva kwa penalty. Tazama, alisita kidogo akainua juu, wakati mahesabu ya Mgore ni kwenda kulia kimo cha mbuzi, mpira ukapelekwa kimo cha punda milia. Hassan Salum Kabunda atafanya nini? Hassan Salum bado. Hassan Salum anacheza na Mwaikenda. Iko anakwenda kufanyika kwa upande wa Biashara United Mara, anakwenda nje Gershon Samuel Kabeja na nafasi yake inachukuliwa na Omari Abdallah Nasoro. Haya, Abdul Majid Mangalo, Abdul Majid punguza mtu Tiwa akiwa na kamjadala kidogo na Len Vedastus Kisu. Imetangulizwa hiyo lakini inaondoshwa. Haya, bado ni hatari. Nani atawini? Jean Baptiste Mugiraneza ameondoa. Ni mabadiliko kwa upande wa Biashara United tena. Anatoka sasa Kevin Friday, top scorer mwenye mabao yake matatu kwa upande wao, na nafasi yake inachukuliwa na Ali Musa Kombo, naye na mabao matatu sawa na Kabunda. Na hili lilikuwa ni goal ambalo Mwenda aliliweka kwenye kamba ku level scoreboard baada ya San Salum Kabunda kufanyiwa madhambi, na hii ilikuwa ni attempt ambayo aliicheza Paul Peter ikagonga mwamba. Yote haya ni mahesabu ambayo KMC walikuwa wakiyafanya katika kutafuta ile nafuu. Nasema unatafuta nafuu, anazidiwa na ulinzi lakini bado anamiliki mpira ule. Biashara United anaingia, Masumbuko Kenneth akitayarishwa kuchukua nafasi ya Hassan Salum Kabunda. Amezungukwa mtu, inajazwa hii lakini inakuwa blocked. Masumbuko amekaa vizuri. Daniel Jonas Mgore, Jean Baptiste Mugiraneza ameitokea Mohamed Samata, anaipambanisha huku bado imo kwenye 18, lakini Mgore anaikamata, anasema staki masiara. Tarik Simba, Tarik anacheza na Gerard Matias Simdamu. Gerard Matias anakaa vizuri. Juma K Juma cha kufanana na Salama Ngale, hawezi akafanya vitu vya kufanana na Jesse Mukami. Tazama hiyo, Juma K Juma. Wakati huo kuna mabadiliko, anatoka Kauswa Bernard na nafasi yake ikichukuliwa na Juma Mohamed Mpakala Mwenda. Israel Mwenda amejaza huku, lakini nakosa mtu, anacheza Mgore kwa ustadi mkubwa sana. Mohamed Samata ataikuta, ameondoka Mohamed Samata. Mohamed Samata anaondoka, anamfinya mtu. Mohamed Samata anaipambanisha, lakini inakosekana. Haya, nafasi tena kwa kamilika, mbili tu zimeongeza sasa. Haya, Reliant ni nafasi nyingine hii kwa KMC. Reliant Lusajo najazwa katikati, hii inaletwa katikati, lakini inaondoshwa. Haya, bado nafasi kwa Biashara, paka paka rangi, bado inakuwa sio hatari tena mpaka wakati huu, na mpira umemalizika kutoka Karume Musoma mkoani Mara hapa. Sare ya tatu hii katika historia ya wawili hawa kukutana, na sare mbili ambazo ziliwahi kutangulia ilikuwa ni bila bila, na leo ni sare ya kwanza ikiwa na magoli, yani Biashara United 1 na KMC 1. Biashara United 1, KMC 1. Gwalugano Mwakalobo nilikuwa na wewe mpaka wakati mwingine. Bye bye.